Hashimu, Hashimu, nilikuwa nataka uongee. Ati oh, hii ni laana yangu na Nasra na Hondro. Ati mimi mtoto wa Kiislamu, ni mtoto wa Kiislamu wewe, mwanzo toa jina la Kiislamu katika mdomo wako wewe. Pumbavu. Wewe uliingia katika live yangu ukaniuliza Amali kuna shida gani? Wakati ule ukaingia katika live yangu tena ukani gift. Hebu toa ubakini hapa pia wewe. Ati laana, wewe mwenyewe tayari una laana hapo ulipo. Wewe mwenyewe tayari laana tola. Alafu asema sisi watoto wa Kiislamu ndio maana. Kwa hivyo inamaanisha Waislamu watu wa Waislamu mashoga eh? Tena una adabu tu sisi Waislamu kwenda huko Hashimu wewe. Hashimu. Mimi si Amal mbovu, mimi ni Amal mwenye neema yake. Hashimu, Hashimu. Pumbavu. Fontorokonto wewe. Nena bata kwa uswaiba na mimi kila siku naweza kukuchezea. Daily na waga na kuchezea hapa Hashimu. Watu siku zote uniita hivyo Hashimu. Basi umeona untajwa hivyo basi tayari wachuka tayari nani yangu anza kuzungumza. Nya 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 nya. Shens. Fonkolo wewe. Ndio mjue mimi ni bingwa. Nikitaka kuwapeleka nyinyi mbele kwa High Court sijui ya TikTok sijui kwa Boskani. Ndio ujue mimi ni moto. We. Nimeweza kukuchezea kila siku kwenye TikTok hapa. Nimeweza kukuchezea. Hashimu, Hashimu. Nimezoea. Usiniambie natafuta sijui nini kwako rafiki. Rafiki gani natafuta kwako? Change wewe.
Mumekuwa samaki jamani, mwala na wenyewe kwa wenyewe, Amali Mbovu na Digida kulikoni? Musintanie, nitangulia kuambia musintanie. Na wewe mama, kelele zako too much. Mm-mm. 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 Kimewaramba my friend, wacheni sasa musikia aibu zao. Kumbe wanadaiwa kodi. Hashimu, mimi niko na amani pale nilipo, silipi rent, alafu anipandisha mimi nije nifanye nini? Nikutetee mimi Mbajuni nilimuingilia Nasra nikijua ni rafiki yangu. Mbona hatujakosana? Mbona hatujakosana na Uhondo? Wala hatutajaliwa inshallah. Watu wazuri wazuri wale wakushiba onekana sahanini, Amali Mbovu. Mm-mm. Nikusaidie nani? Hamna haya, mjamaliza hata mwezi. Leo mwapeana aibu, sijui mume wangu hii message hapa anadaiwa rent. Alhamdulillah.
Ili jito na waangalia nyinyi mnaojitia nyinyi Mvaislamu. Nyinyi Mvaislamu jina lakini sioni Uislamu. Nyinyi maustadha jina lakini sioni maustadhi. Nyinyi mashehi huna lakini sioni ushekh. Amali mtoto wa Kiislamu lakini ule mtoto nyele za tavazi hafunge mtandio. Who told you that? Mtandio ndo Muislamu. Who told you that? Mtandio atakupeleka peponi. Ehe, tell me. Wale wa kufunga nikabu. Buibui na ninja. Akikaa ndani ya nyumba mwenyewe ajitia ustadha, madera marefu marefu mpaka chini afagia. Akitoka nda toka na nikabu. Ha, ndo mpate klabu, ndo mpate Pirates, ndo mpate Jambo, ndo mpate Anuba, ndo mpate Casablanca. Mimi ninapita za watu, nina picha za watu wanaojitia maustadha na mashaka. Shisha kwa sana mtoto yuwapiga. Atu anapua. Gati mwanangu. Chana chana ya nani huyo? Mamayo mamayo ya nani? Kundrua kundrua ya nani? Si kwa matusi. Na sio kwa kusema hebu niletee zile bomu mbili zile. Kisha wajiita Muislamu. Wajiita mimi ambaye hajui Islamu. Eri mimi sijui Islamu, lakini sijui kwenda klabu, sijui kuvuta shisha, sijui kuvuta bangi, sijui kuchonga. Mimi kwanza najaribu kuchukua kile aga na vijaribu wewe. Huwa nachukua vile vijiti vya kuchukua nani vile. Nachukua cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ah, kwa Amerika mwanangu. Alafu mtajitia Uislamu. Mkisikia machonga kwacha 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 kwacha. Mkisikia Allahu Akbar kwacha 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 puwa. Ya Rabbi stara. Si bora mimi hapa je na kichwa changu wazi tu hapa. Mwajua Amali wa kichwa chake wazi. Na Mwenyezi Mungu simfichi. Leo nafunga kitwa, kesho sifungi eh. Leo nafunga kitwa, kesho sifungi. Kuliko wewe ukija hapa mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema.
Wava metwaje mibuibui ndani, unkula mshoto wa maana, unkula miniskati wa maana. Uko Pirates. Nenda Pirates uangalie kama utapata mtoto wa Kikristo wengi, utapata watoto wa Kiislamu wanangu. Tena nyele singa mpaka chini, wewe uogopi. Tena na moshi off ofa mali ya Rabistara, bora mimi hapa. Bora mimi hapa. Mashehe. Mtume kasema katuhusia. Nyinyi mna habari mimi natongozwa na sheki, wewe uogopi? Sheki mkubwa huyu. Mimi nakutaka na shekhi, wewe uogopi? Sheka na tawale wenye majalbabu na nani manake wajua mbarongo wanifata mimi kichwa wazi. Mimi nasikia kuteka, lakini mfanye na adabu yenu. Simu kaketi mwala watoto wa watu wakati wenu mbakorofi. Utakuta miji mama sio kosa adabu, kila kukete kumnanga mwana wa watu. Yule mwana yu hivi, yule mwana yu vile, yule mwana yu hivi. For your information, my dear. Mimi ndo naitwa Amal. Na mimi Mwenyezi Mungu ndio yanijua tabia yangu. Hata siwezi waambia hapa mimi kila siku na swali. Mimi kuna wakati mwingine pia nakosa swala. Na swala pia sijui yote. Wajua mimi napenda kusema ukweli. Swala yenyewe sijui yote. Na swali nikiona ninakwama nachukua kitabu changu naanza kuswali na kitabu changu pale. Sijui kudanganya. Lakini huwezi nipata mimi na swaha ya Kiislamu iko hapa. Sijaenda madrasa lakini iko hapa. Kwa kusoma Kiarabu tu ndo matatizo problem. Lakini komeni. Tena na mkome kama mlivyokoma titi la mama yenu. Kuingilia watoto wenzenu wakati yenu yaharibika. Mashekuna na maustadhana.
Salamu zako nazo ustadha suruali ustadhati sasa ustadhi ni ustadhati huwa kusema mimi maulidini hauogopi wewe kutungiwa dirishani ukisodesha watu mibo wataka tuyataje? Kuna tofauti gani ukiwa basha na shoga? Hakuna tofauti. Kwani shoga itiazana na kashoga huwa lazima awe na basha. Hukushikwa wewe kutunga dirishani ukisodesha watu mibo, mtu mzima hayawani mguu nusu, ukitaka kunaenda mimi una yako tele. Mungu yukuadhibu polepole, huyaoni. Huyaoni. Kisha mimi na wanawake tuna tofauti gani? Wanao hufanya nini? Hawazani wanawake. Hawazani wanawake paka mabasha wakia pia wanakawazania mashoga. Hayo huyaoni, wataka kuyaona ya wana ya watu tu. Basi kwa taarifa yako nilikuwa sitaki kukujibu ile siku ulipoenda kunena siku ya pili, habari nilizipata. Badala ya kuvaa madera na zi crop top na nguo za wanawake mmetia na nywele. Haicho kiwingu chako ndo niete mguu mmoja wewe usiokuwa na haya. Walemavu wawili akitiziwa ni andama, watu wazima mtakufa kwa saa zenu. Mauti yenu hayatotoka kwa sababu yangu, hayatotoka mikononi mwangu wala kwenye midomo yangu. Mungu tu ndo atawatosha. Mtakatoa ziungo mmoja baada ziungo kimoja baada ya zingine. Mahayawani nyinyi mliofanya yenu sasa yao matamani sisi tufe mupate nyinyi uwanda, hamupati sasa lenu mkaburi. Vuta staff.
Leo nimevasidiria wenzangu na munipatie comment. Ndio hii hapa, hii hapa nawaonyesha. Ndio hii rafi ni favorite ya mtu. Favorite ya mtalaka hii. Yaipenda kweli kweli. Leo ninaivaa hii. Halo ninavasidiria na munipe comment. Muniambie oh, Amali Amali Amali. Manionaje? Manionaje? Nyinyi mwasema Amali matiti yake amfika mpaka magotini. Haya hapa amfika magotini. Amfika magotini haya. Kitumbo kile. Sina kitambi. Kitumbo changu ndicho hichi. Cho akionaje? Sina kitambi kama vile vyenyu kama pakacha. Mnakuja kuambia mwenzeni oh, sijui ana matiti mpaka magoti. Wakati nyinyi wenyewe mna matumbo ya kuwekea masa, kuwekea manguo humu ndani, mna matumbo ya kuwekea manguo humu ndani. Haya, nipeni comments. Msijifanya mjaona. Munipe comment. Hii kuvasidiria hii nimefanya da da mara 4 ndio ikaingia hapa. Nikaweka mshipi wa kwanza huu, nikarudi mshipi wa pili huu. Kwa chokesha bibi. Kuvaa sidiria kwa taka timing. Na ndio ninaivaa. Msijifanya muelewi. Ni munipe comment yangu. Wow, Salma Otek. Mwenye kwako nikinidai pesa ukiwa Arabuni. Thank you. Na your team Arabini, watu Arabuni leo jana mmenionyesha upendo manze. Sweet Palette, much love. Yaani wale maadui wangu jana wamenikinga. Leo mfalme akaingia kwa live yangu. Wakasimama na mimi na story ikaishi. Na tukazungumza na mfalme.
Sasa wewe ukija kwenye live kwenye TikTok unasema nya, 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 nya. Ah, mfalme ameingia kwenye live yangu. Sura yako waiweka wa? Sura yako waiweka wapi? Mimi mbaya, mimi tapeli, mimi mrongo. Nimekuosha mkono. Koma Amali. Amali koma kama titi la mamako. Kwa TikTok kuzaliwa na mtu uzaliwa peke yako. Watu wa TikTok kuna wapenda, tena wapenda nyote. Wale maadui jana mmesimama na mimi nawapenda nyote. Sitaki uadui na mtu. Na siuzui uoga. Mwate kuuzia watu uoga. Mimi nyinyi hamunijui. Nyinyi mkijua hivi, mimi najua huku. Mkijua hivi, ndio maana naitwa mchawi na familia. Mkijua hivi, mimi najua huku. Kwa hivyo kanyaga step mbali na mimi. Na kama kwa bosi wangu yuko hapa. Hata ufanye nini bosi wangu yuko hapa. Hata ambiwe nini yuko hapa. So don't think that you will tarnish me. You will never tarnish me. And you know me, you know me very well. Hata hao ambao unaenda kwao mkijidanganya, wajua kabisa kukua tarnish kwa bosi wangu ni ngumu. Hiyo nayo ni ngumu, hayo ni ngumu sana. Hiyo nayo utabaki ukitumiwa. Mimi situmiwi. Me have never been used. I don't pretend. I don't pretend. And you know that I don't pretend, by the way. I don't pretend. Wewe una pretend. But I don't pretend. I'm not living a fake life. Siku kijulikana nitasikitika sana. Lakini this time round for life. Kinikute haikuhusu. Wala sitaki msaada wa mtu. Nyinyi ambao mnaosema mwanitetea mimi, basi msitaki kutetewa. Nyinyi ambapo mnadanganya watu wa TikTok mwanitetea mimi. Oh, twasimama na Amali huyu akifiki mpata shida. Usijaribu kusimama. Hakuna mtu atasimama na mimi bure bure. Huwa ninamkinga mahali. Kwa hivyo guys, yangu ni yangu na muniache na TikTok. TikTok ni ndugu zangu, ni baba zangu, ni wambea wangu, ni wafanafiki wangu, ni wafitina wangu. Haiwahusu. One advice venye wanataka, it's not you. Waniambie chenye wanataka, it's not you. Ona this time round ndo nimeweka uadui umesimama. Na ufanye kile unachokitaka. Mwanzo usikosea adabu watu ufungue live unitaje mimi. Unimention mimi. He he. He. Si mimi Mwenyezi Mungu hajaniadhibu. Sijaadhibiwa na Mwenyezi Mungu mimi. Sijawahi adhibiwa na Mwenyezi Mungu hata siku moja. Sijawahi adhibiwa. Nyinyi mnaosema ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anawaadhibu nikiangalia hivi. Kwa hivyo mkiingia kwenye live zenu ama mkiingia kwenye video zenu, stop mentioning me. Keep my name off. Kwa sababu I will frustrated you. Na kizungu kimekaa na kimeenda kwao.